Kama noma.
Na iwe noma.
Asanteni sana. Ongea kidogo.
Bibi anatakiwa ongea kidogo bwana, mwana Chama cha Mapinduzi alipopendeza.
Mtazamaji wa SNADAREAL TV, tumekutana na bibi akiwa anatoka makao makuu ya chama. Bibi, heshima yako.
Ndio.
Asante.
Tuangalie pale TV. Sasa bibi, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye mkutano mkuu maalum tarehe 18 na tarehe 19. Kwa umri wako umekuwa mwanachama tangu mwaka gani wewe?
Mimi ni mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi.
Wow.
Wow. Bibi Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umri wako umeona mengi. Nini ambayo unaendelea kuyaona kutoka kwa Dr. Samia?
Kwa Dr. Samia kwa kweli tunayaona mengi sana. Anajitahidi, ameleta mabadiliko na kuona alivyojitahidi sasa kutushirikisha katika hii swala la dira ya taifa. Naona hapo ana mawazo marefu ya kuhakikisha tunakuja na Tanzania mpya. Maana ameshirikisha watu wengi, wananchi wa kawaida, vikundi vyote, mashirika na nini, kwa nia ya kupata mawazo ili yaingie katika hiyo dira. Na hiki nafikiri ni mara ya kwanza sisi kukifanya hapa Tanzania. Naona itakuwa ni njia nzuri sana ya kuleta mabadiliko ya nchi yetu.
Bibi, majina yako nani?
Naitwa Clotilda Isidori Kokupima, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Endeleza Wazee Kigoma, lakini pia ni mwenyekiti wa mtandao wa mashirika yanayohudumia wazee Tanzania. Na bahati nzuri leo katibu mkuu amenialika kuhudhuria kikao hiki muhimu, ambayo naona kwamba nimeheshimika sana na bado wananikumbuka. Umri wangu ni miaka 90.
Miaka 90.
Hongera sana.
Hongera sana bibi.
Sasa bibi, onyegereza bo muko mkiaya. Nimesikia wewe bwana Koksima, wakina Koksima, tukaribishe kwa Kihaya.
Niko kupima.
Kokupima.
Kokusima ni mtoto wangu.
Ah, wow.
Wakaribishe watu kwa lugha ya Kihaya hapa Dodoma.
Nawakaribisha sana kwa Kihaya.
Ubanyegeze.
Nimbanyegeza inywena aba Bukoba na nchi nyingine baije bauzurio mkutano ogu ni mkutano wa tukio muhimu, waweze kuwa na kumbukumbu ya chama chetu na waweze kuwa na hamasa zaidi ya kuendelea kukitukuza Chama cha Mapinduzi.
Amina, ninaamini hizi ni nasaha nzuri pia kwa vijana. Nimeona uko na vijana wako unawalea. Ongeleni sana kina kaka kwa kumtunza bibi yetu, kwa kumpa heshima sana mjini. Ongeleni sana pia kwa kukitunza Chama cha Mapinduzi. Mmependeza kweli kweli. Naam, kwa majina tu mnaweza mkajitambulisha ili na sisi kwenye dunia tujue majina yenu bwana.
Naitwa Daudi Kamgisha.
Ah, Kamugisha baba wewe waitu.
Naitwa Kalume Amani Rashidi.
Ah, Kalume Amani Rashidi ya hey, karibuni sana bwana. Tumefurahi kuwaona wa Dodoma, nimefurahi kumuona bibi yangu. Asanteni sana. Ah, karibuni sana pia.
Katika mkutano huu.
Ewa, tutakuwepo bibi yetu.
Tunashukuru kwa kazi nzuri, na sio hii tu, mara nyingi mnafanya kazi nzuri. Na mimi ambaye niko katika shirika langu la EWAC, mara nyingi natumia vyombo vya habari, havijawahi kuniangusha.
Naam.
Wananikubali na nikiwaita wanakuja, na kwa kweli wamesaidia kueneza chama chetu hiki cha EWAC, Endeleza Wazee Kigoma.
Wow.
Na nashukuru vyombo vyote vya habari kwa vile nimepata nafasi hii, nilikuwa sijapata kuiona. Kwa kweli nafurahia kazi nzuri inayofanywa na nyinyi. Fikisha ujumbe wangu.
Amina. Ubarikiwe sana bibi yetu. Mungu akutunze kwa ajili ya Watanzania na vijana kama sisi. Mtazamaji wa SNADAREAL TV, bibi yetu ametupa nondo nyingi sana kwa muda mfupi sana. Huyu ni msomi na ni mwana CCM, muasisi amesema. Wa miaka hiyo anajua CCM pure, amesema Mama Samia aliyoyafanya ni kiboko. Asante sana, endelea kufuatana nasi SNADAREAL TV. Ubarikiwe sana mama. Ubarikiwe.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tupo Dodoma, wenyewe wanasema Idodomia. Hapa ni eneo maarufu sana. Nyuma kama unaona ni sanamu la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa waasisi wa taifa hili, likapewa eneo hili jina Nyerere Square. Eneo hili hukutana watu mbalimbali hapa jijini Dodoma kwa mapumziko, kwa sehemu kama kituo maalum. Tukutane Nyerere Square. Niko na mwenzangu hapa, mimi Venus Victoria Magege. Tumedhamiria kupitia SNADAREAL TV kukuletea kila tukio kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, kama alivyotangulia ndugu yangu Magege kutoka huko Mara. Ndugu yangu mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, sisi hakika tumehapa, tutakuletea habari popote ulipo, mji wote wa Singida, Dodoma, Dar es Salaam, popote ulipo tutafika. Tunaenda kupiga exclusive interview na wananchi wa hapa hapa Idodomia, watuambie wamepokeaje mkutano. Bado tunaendelea na mahojiano, mtazamaji wa SNADAREAL TV, usiache kufuatilia vipindi vyetu. Tuingie mtaani tuone wanasemaje ndugu zetu. Kwanza tuko na ndugu zetu kabisa hawa ndugu zetu kabisa wa Dodoma, alafu then wana kamera kali sana. Hawa ndo wenyeji, hawa ni wajasiriamali wenyeji kabisa. Ndugu zangu, habari za saizi?
Safi.
Mambo vipi?
Good, good.
Mwenyeji wa wapi?
Kwa hapa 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 Dodoma au nilikozaliwa?
Hapo wewe bwana, wewe unahusika na maana tumeona hapa mpo na kamera hapa Nyerere Square.
Hapa hapa Dodoma.
Nyie mnahusika na issue gani?
Si tunapiga picha.
Kawaida tu au ni watu kutoka vyombo vya habari?
Si tunapiga kawaida, tunatoa huduma wanaotaka hiyo picha.
Kwa maana ya kwamba hili bango ni kivutio cha utalii.
Si baba wa taifa inatakiwa aende naye Mwanza, aende naye Songea, Iringa.
Safi kabisa.
Na kwa hizi siku kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, vipi biashara yenu ya upigaji wa picha?
Biashara inaenda japo sio sana. Si unajua na hii ni Januari.
Nani jina?
Naitwa Tostao Kennedy Mnyenye.
Asante Tostao. Kaka, hapa unaendelea kufanya huduma za upigaji picha na wanapata kwa dakika ngapi?
Picha inategemeana na aina ya picha, kwa sababu kuna pasipoti, kuna hii soft copy na kuna hard copy.
Na vipi biashara kwa hizi siku ambazo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umetangazwa?
Biashara ya nini, ya picha au ya biashara ya picha ipo kawaida, ipo kawaida, ipo kawaida sana.
Ya picha. Tunawashukuru sana. Hawa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma na hapa ni Nyerere Square. Wanatuambia mji umeongeza watu, si ndio?
Ndio.
Na ikiongezeka si matunda yanakuwepo?
Ni kweli, ni kweli. Unajua kila sehemu yoyote ile watu wanapoongezeka lazima matunda yawepo.
Jiji la Dodoma kwenye maendeleo tunaona linaendelea kukua.